Amen.
Na nataka nikwambie, ushindi wa mtu uko rohoni na kushindwa kwa mtu kunaanzia rohoni.
Amen. Amen.
Mtu akishinda rohoni, mwilini hata kama hana elimu, huyo mtu amefanikiwa.
Ndio. Ndio.
Huyo mtu anafanikiwa.
Amina.
Kwa sababu roho yake imekwisha kufanikiwa.
Ndio.
Roho ndiyo itiayo uzima.
Ndio.
Na mwili waga haufai kitu.
Ndio.
Roho ikiwa imara, huyo mtu amekuwa imara.
Amina.
Roho ikiwa dhaifu, na mtu amekuwa dhaifu.
Yes.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sasa ndugu wana tabia ya kuwafunga ndugu zao.
Ndio.
Ndugu wana tabia ya kufunga ndugu zao.
Yes.
Nimesema ndugu ni ndugu yako kimsingi.
Amen.
Mtu uliyejenga naye kwenye lile eneo ni ndugu yako.
Amen.
Mtu wa kanisani unakoabudu kimsingi ni ndugu yako.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini huyo mtu anaweza akainuka baada ya kuwa ndio msaada wako na njia yako, anainuka na kuwa ndio kamba yako, maana hana la heri kwako wala hana la shari. Sema amina.
Amen.
Na wewe usichokijua, mambo yako ya msingi, mambo yako ya muhimu, ndio unaenda kwake kuomba ushauri, na usichojua kwamba yeye ndio mfungaji wa maisha yako.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Ila leo tunakata zile kamba kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikisema tunakata kamba, uwe na maana hii. Tunaingia kwenye ulimwengu wa roho, tunaondoa vizuizi vyote ambavyo vinakuzuia wewe usiende hatua nyingine. Leo ni kutoka mahali ambako umekaa kwa siku nyingi. Leo lazima tutoke kwa jina la Yesu.
Amina.
Hebu sema lazima nitoke kwa jina la Yesu.
Lazima nitoke leo Kwa jina. Ndio.
Leo yanavunjika.
Ndio.
Narudia tena, tukikata hizo kamba, kuna mahusiano yatavunjika kati ya mdogo na dada.
Ndio. Amina. Ndio.
Mahusiano yanaweza yakavunjika.
Amina.
Kati ya wewe na rafiki yako wa Gongo la Mboto, leo mahusiano yanaweza yakakatika, kwa maana yeye ndiyo kamba yako.
Ndio. Amina. Ndio.
Na Mungu akimwona ni kamba, atamtupa mbali na maisha yako.
Ndio. Amen.
Usimtafute kwa jina la Yesu.
Amina.
Usimtafute kwa jina la Yesu.
Amina.
Ah, kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mpe mfalme Yesu makofi.
Amen.
Mpe mfalme Yesu makofi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu ni Daudi huyu.
Yes.
Huyu ni Daudi huyu. Angalia kitabu kile cha Samueli. Angalia kile kitabu cha Samueli. Nikuonyeshe kwamba kuna ndugu kamba ambao wewe kimsingi Mungu amekuweka kwenye ardhi ya Tanzania. Mungu amekufanya kuwa ni Mwafrika, unajibu juu ya Waafrika. Sema amina.
Amen.
Mungu amekufanya Mtanzania, una majibu juu ya Watanzania.
Amina.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Una majibu wewe juu ya familia yako.
Amina.
Una majibu wewe ndani ya kanisa unaloabudu.
Amen.
Una majibu wewe kwenye mtaa uliojenga.
Amen.
Wewe ndio jibu lao.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Angalia kile kitabu cha Samueli. Nataka ufike pale kwenye kitabu cha Samueli ili nikuonyeshe kwamba wako ndugu ni ndugu kamba hawa ambao wanakufunga wewe ubaki kuwa ni yule yule. Sema amina.
Amen.
Samueli wa kwanza ile sura ya 17. Naomba kila mmoja kaa macho hapo, kwa sababu sote hapa tumetokea kwenye familia. Kila mmoja hapa na ndugu yake. Hata kama umezaliwa peke yako, lakini yuko mama mdogo, yuko baba mdogo, yuko shangazi, yuko na mjomba. Huyo shetani anaweza kumtumia akawa ndio kikwazo cha hatua zako. Sema amina.
Amen.
Anaweza kumtumia huyo huyo ili akuzuie wewe usiende mbele.
Ndio.
Kimsingi mwanadamu amewekwa ili azae na aongezeke.
Amina.
Kila muda unavyozidi kwenda, mwanadamu anatakiwa aongezeke.
Ndio.
Kama vile viungo vya mwili wake vinavyoongezeka, hata mambo yake yanapaswa kuongezeka.
Ndio. Amina.
Hata uwezo wake kufikia utakao uongezeke.
Ndio.
Hata maamuzi yake yaongezeke.
Amina.
Ukiona umebaki pale pale, umefungwa wewe.
Ndio.
Wewe ni yule yule tu wa mwaka 2013.
Yes.
Wewe umefungwa wewe.
Ndio.
Yaani wenzao wanaongezeka, umebaki pale pale.
Ndio.
Kanyumba ni kale kale.
Ndio.
Kachumba ni kale kale.
Ndio.
Kakiwanja ndio kale kale.
Ndio.
Akaunti ya benki kiasi ndio kile kile.
Ndio.
Mwaka unakaribia kuisha.
Yes.